Yumo.
Fresh one. Fresh one, guys. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Surprise, surprise, surprise. Leo Nona atakuleteeni surprise ambayo ita include na samaki. Kama mlivyomuona Nona kaenda kuvua samaki fresh, na nataka kuleteni vitu fresh vitakavyotengenezwa leo, vote fresh vikitokana na samaki. Kwa hivyo samaki tayari nimemarinate, nimemspice, yani nishamtia viungo vote. Kwa kila mtu ana viungo vyake anavyopenda. Kwa hivyo mi hapa nitamchoma, sitamkaanga, nitamchoma na nitamtia kwenye oven. Inapunguza harufu kwa vile majumba yetu ni apartment madogo, yanakuwa tuna avoid harufu kwa sababu ndio nyumba zetu ni ndogo, unavyopika mavumba, na huyu ni samaki fresh, kwa hivyo vumba lake ni kali. Kwa hivyo mimi nitambake badala ya kumfry, ya kumkaanga, nitambake. Kwa hivyo nitamweka hapo na nitabroil, lakini nitaweka, napenda kuweka 300 kwa sababu inakuwa nini, lakini kuka langu hili linachukua 350. Kwa hivyo nitabroil kwa 350. Natumai kila mtu atakuwa surprise kwa chakula cha leo na kila mtu atakipenda insha Allah. Okay. Get ready. Kama kawaida wangu ni broil ya 350. Leo nimekusudia kukuonyesheni namna ya kupika ugali wa muhogo kutokana na muhogo mbichi uliokuwa haujaanikwa au uliokuwa hautokani na unga wa muhogo. Yaani ni muhogo kutoka muhogo kuwa ugali, sio kutoka muhogo mpaka kuwa muhogo mkavu mpaka kuwa unga kwa ugali. Huu na kwa muhogo mbichi ugali. Yaani ni katika nchi kama zetu za baridi zilizokuwa mtu hawezi kuanika muhogo nje siku zote, muda mwingi inakuwa ni kipindi cha baridi, na saa nyingine unga haupatikani, siku nyingine ukipatikana unakuwa tofauti mpishi wake. Kwa hivyo leo tutajaribu namna ya kutengeneza ugali wa muhogo kutoka muhogo fresh marikiti mpaka kwenye jiko lako, mpaka kwenye sahani yako. Prosesi ya kwanza ni kumenya. Muhogo wangu tayari. Sitafanya mwingi kwa sababu watoto wangu si wengi, si watoto wangu wengi wanaupenda, especially my boys hawapendi ugali wa muhogo. Lakini nitafanya hivi kukuonyesha nyinyi tu wapenzi wangu wanaotamani vitu vya nyumbani saa nyingine ndio. Sasa ukitaka unaukata vipande vipande, tuna blend, lakini mimi kwa kufanya mambo ya rahisi nitaupara kama vile muhogo wa chips. Hiyo itakuwa ni rahisi kwa blender yangu kusaga na vile vile kupata kuwa smooth upesi upesi, kusave time na kusave blender na kuhakikisha kwamba ninapata ile uzito ninaotaka mimi mwenyewe. Kama nilivyosema, ukitaka unaokata vipande vipande kama hivi. Mimi nimeufanya kukwangura kama vile tunavyokwangura muhogo wa chipsi, ili uwe rahisi kusagika na ni rahisi ile kupata uzito ule aina ya rojorojo ninalolitaka mimi. Kwa hivyo ni nitausaga, tatia maji kidogo.
Usaga kwa muda dakika 1 kwanza. Maji hayo nilobandika ni kwa ajili ya kufanyia ugali wetu. Kwa hivyo tunasubiri yachemke ili tupate tutie ugali wetu, na hapo ndo tutaanza kusokota ugali wetu. Sasa nini yangu imekwisha, na kama mnavyoona very soft. Unaona? Very soft. Maji yangu tayari, nitapunguza kidogo in case yakiwa mengi, yakawa mengi, kwa hivyo nitapunguza kidogo. Utakuja kama mfumo wa uji kwanza. Alafu hapa baadaye nitapunguza moto kidogo. Of course hapo utaanza kuruka, lakini tena ndo katika kutengeneza tena. Kwa hivyo usiache kukoroga ili kusaidia kukurukia, usikurukie sana. Lakini kama mnavyoona huo umekuwa kama uji mzito. Naona kama uji mzito. Kwa hivyo nitakoroga mpaka ukae vizuri. Hapo mnavyoona. Ni rahisi, ni mzuri, ni fresh na ladha yake kama mnavyojua ugali wa muhogo. Ukipata mchuzi wako wa chukuchuku au pengine na mboga na kama vile samaki. Kwa hivyo hapa nitauacha tena kidogo, nitazidi kupunguzia moto uchemke taratibu ili upate ushikane vizuri. Nitaufunika na nitauacha hapa mpaka kama dakika 5 6, alafu nitauangalia tena uko vipi. Okay. Ugali ndo umekwisha jamani, kama mnavyouona. Kwa hivyo mtu kama atapenda wake yeye, maana uwe mgumu kuliko wangu mimi, basi asitumie blender. La, akipenda uwe mwepesi kama wangu mimi, basi hakuna neno ikiwa mtu atatumia blender, kwa sababu blender ni lazima uitie maji. Lakini kama ma food processor na nini nyingine si lazima utie maji. Kwa hivyo mtu akitaka anaweza kutumia hii, ambayo hii hutii maji hata kidogo. Ukitaka unaweza kusaga kavu na ugali wako ukawa mgumu, lakini mimi natumia blender kwa sababu napenda ugali mlaini kama hivi, ndio ninavyopenda, na supu yake na chukuchuku yake ndio ninavyopenda uwe kama hivi. Na kama mtaona weupe weupe hivi inaonyesha ile blender chini haikusagika vizuri. Yaani kisagika unga sa inakuwa huoni chembe chembe kama hizi. Kwa hivyo na chukuchuku yake tayari. Ugali wetu umekwisha, na thank God naona nimekwenda special kwenye lake kuhakikisha napata kila kitu fresh. Kwa hivyo nimepata samaki fresh, ugali fresh, chicken fresh, halali. Siku mara nyingi kuku wa halali wanakuwa fresh, na kila kitu unavyoona hapo. Na unajua tena chukuchuku ni lazima kwa ugali wa muhogo. Kama hujapata chukuchuku hujautendea hali na haki yake, na pilipili kidogo. Kwa hivyo ndio hivyo tena, na mboga tena ni choice yako, utakula ugali kwa kutoelea nini, ukitaka na samaki ama kuku ama mboga. Lakini kwa ugali wa muhogo watu wengi sisi tunapenda zaidi chukuchuku. Na mimi sikufanya nyingi kwa sababu ndo haina mlaji, ugali wenyewe ndo boys hawapendi. Kwa hivyo ndo just kukupeni idea ndugu zangu kwamba ukitaka chap chap ugali wa muhogo, na mnauona si mlaini sana, mnaona Mlaini sana, yani ndo kama hivi mnavyoona. Mtu anaweza kula, unatolea chini kwenye supu yako ile, halafu tena ndio hivyo tena na unavyopenda we mwenyewe. Kama nilivyosema, mtu akipenda uwe mgumu zaidi ya hivi atatumia prosesa ya kuwa bila ya kutia maji. Hivyo ndo kama mnavyoona jamani, raha unajipa mwenyewe, raha unajipa mwenyewe ndugu zangu. Na makorona mnaona yalivyotushika, hatuna raha. Kwa hivyo badala ya kusubiri mpaka sama ndio uanike mhogo au upate unga kutoka nyumbani au unanunua unga tu uliokuwa hufahamu, unaweza kutengeneza ugali wako mwenyewe fresh na ukala na ukaona raha. Kwa hivyo ndugu zangu, mi najua wanawake ni wapishi tena ni wabunifu na wanajua kutengeneza mambo zaidi ya haya. Kwa hivyo mmepata idea vipi mtu anaweza kutengeneza ugali wa chap chap. Kwa hivyo mnaweza kutengeneza ugali wenu kwa mzuri kuliko wangu, na vile vile mnaweza kutengeneza recipe nyingine ya vitoweo vyake, si lazima unifuate nilivyofanya mimi. Mimi hivi ndio nilivyopenda tu, lakini ugali kwa chukuchuku. Thank you very much. Don't forget to subscribe, to share, ku like na ku comment. Thank you very much. Thank you for watching my videos. Love you.